Vijana ria, wamama ria, wazee ria, wa Nairobi ria. Mkiona hii placard imesema, iko wapi media, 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 media? Hii placard imesema ajira kwa vijana sio ahadi tupu. Ajira kwa vijana sio ahadi tupu. Wananchi wa Kenya, wakati hii serikali mlituletea, tuliahidiwa mambo mingi sana. Tuliambia kwamba vijana tutapewa ajira. Wangapi wako na kazi? Wangapi wako na kazi? Wangapi wako na kazi? Ukiona huko nyuma mnasema hakuna kazi. Wananchi wa Kenya, bei ya mafuta imepanda. Wangapi wananunua mafuta ya bei rahisi ile ya UTG? Wangapi wanaenda kusema tutam wanapewa mafuta bure? Wangapi wanasema tutam wanapewa mafuta bure? Kwa hivyo weka kidole juu, weka kidole moja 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 moja, tuangushe, sema kawang, sema kawang. Nataka ile siku ya election hivyo ndo tutaanguka na rais, sawa sawa. Kama hatabadilika, kama hatapunguza bei ya mafuta, kwa sababu bei ya mafuta imepandisha bei ya kila kitu nchi hii. Wana bodaboda wanalia, wana mandazi wanalia, watu wa shushani wanalia, kila mtu Kenya hii analia, kwa sababu wakati umepandisha bei ya mafuta umeguza uchumi wa nchi ya Kenya. Wananchi ria, wananchi ria. La pili, wananchi wa Kenya, hii serikali wakati ilikuja kwa uongozi ilisema itachunga maslahi ya vijana, ila wakati tuliingia streets kufanya maandamano, hii serikali ilichukua vijana ikawanyonga, ikawaua, ikasambaratisha vijana ria. Wale vijana ambao walichukuliwa wakanyongwa, wengine wao ni ndugu zetu, anko zetu, na wengine wao ni relatives wetu na baba zetu. Hatuwezi kubali hiyo kitu irudie. Tuko sawa? Vijana ria. Hatuwezi kubali serikali ambayo inanyanyasa wananchi wa Kenya, inanyanyasa vijana, inanyanyasa wamama, inanyanyasa kila mtu. Kwa hiyo siku ya leo tumewaletea alternative. Sema alternative. Sema alternative. Tumewaletea chama ambayo inaenda kuleta mabadiliko katika nchi hii. Chama ya uwazi, hapana zile chama za kuuza tiketi, hapana zile chama zenye unaenda alafu tiketi inapewa ndugu na dada na kazi. Tumeleta chama ambayo kila mtu atapitia nomination, na kama wewe uko hapa unaona uko na sura nzuri kushinda rais wetu, kuja pale, fanya everything, fanya application, uone kama utakuja urepresent chama yetu pale juu, ukuwe rais wa nchi. Vijana ria, vijana tibim, vijana ria. La mwisho, nikikuja hivi watu wa matatu wamesema ya kwamba wanaenda kuongeza bei, sawa sawa, kutoka Lang'ata kuja Nairobi itakuwa 200, kutoka Rongai kuja Nairobi itakuwa 400, kutoka Kiserian kuja Nairobi itakuwa 1000. Imagine mtu kutoka Eldoret atalipa cheaper than you. Mtakubaliana nayo? Mtakubaliana nayo? Haya, tuweke kidole moja tu tena, nikimalizia kidole moja, kidole moja, ngapi wasema one term, one term, one term, one term. Sema come on! Come on! Asanteni sana, Mungu awabariki.
PM. Nikisema PM unasema mabadiliko ni sasa. PM. PM. Kwa majina ni Gideon Simiyu kutoka Bungoma, na mimi nasimama na chama hiki cha PM. Hiki chama cha PM is the only vehicle that Kenya has to transform. This PM ndio nataka kuambia timu ya kina Sifuna, timu ya kina Caleb Amisi, nataka kuambia timu ya kina Caroli Omondi, nataka kuambia timu ya kina Osotsi. Osotsi, katika hii chama utapigwa. Hii ndio chama ambayo itakupea ukombozi Kenya hii. Vijana ria, vijana ra, PM, PM. Mimi natoka Bungoma, nataka nitashikilia hii chama kusafisha Bungoma County. Ati pale Bungoma Mkulima anapanda miwa, anapanda na mbolea yake, anavuna, alafu ati Nzoia Sugar kuja kuchukua hiyo miwa, ati mtu katika hiyo kampuni anataka apewe kitu kidogo ndio atoe permit ya kukatiwa miwa. Hiyo ni ukatili, si ukora? Hiyo ni uongo, si uongo? PM inasafisha, inasafisha. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama hujajiunga na chama, chama ni PM, People's Renaissance Movement. Na tunakaribisha Sifuna, tunakaribisha Wakenya wote wajiunge na chama hii. Nikimalizia, si hapa iko watu wa Kikuyu? Wakikuyu iko? Muriega, Muriega, Mwathani agocwo, Ngai mwemwega. Si hapa iko Wakamba? Si hapa Wakamba wako? Vaito mwaseo, mwaseo inge. Si hapa Jaluo iko? Si hapa Jaluo iko? Jothurwa untie, Jothurwa umor. Hii ni chama ya kila mtu, si ya kila mtu. Ni chama ya kila mtu, si ya kila mtu.
Wamama Tibim, PM Akchu. Kwa majina naitwa Manu Sirkal Sarabai Emmanuel. Mimi ndio katibu mkuu wa chama kipya cha PM Party. PM Party ni People's Renaissance Movement. Hii chama ni chama mpya ambayo imezinduliwa leo kirasmi, na hii ndiyo chama ambayo tumepanga. Mwendo umeanza sasa ili tukomboe nchi yetu, na ukombozi ambayo tunayo saa hii ni uchumi ambayo iko juu. Mtakubaliana na mimi nikisema uchumi iko juu? Uchumi iko juu, uchumi iko juu mpaka mtu hawezi nunua kamba ya kujinyonga. Uchumi iko juu mpaka watu hawapati nguvu ya kupanga kazi huko kitandani. Sasa leo nataka kuambia ya kwamba hii chama ita field candidates from president, governor, senator, women rep, MP na MCA. Gen Z Tibim, Gen Z Ria. Na hii chama nataka kutangaza leo kirasmi, wewe kama kijana ambayo unaona unaweza saidia wengine, ambao unaona uko na uongozi bora, kuja kwa PM Party, tutakupatia tikiti bure. Hizi chama zingine zimeweka wazee mbele, lakini sisi kama vijana tutakomboa mama zetu, tukomboe baba zetu, tukomboe watoto wetu na wale ambao wako kwa tumbo za wasichana wetu. PM Ria, PM Tibim. Ya kumalizia, niko hapa na timu ya PM na very soon we will launch this party officially, na tutatangaza hiyo tarehe, itakuwa kwa mitandao zote, na naomba kila mtu ambaye anaona nchi inaenda njia mbaya akuje, tusimame pamoja, tuimbe nyimbo moja na tumfikishe nyumbani, si ndio? Tumfikishe wapi? Tumpeleke wapi? Mumesema tutamu. Asante sana. Acha nipeane mic kwa wenzangu ambao tumetembea nao.